Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka. Karibuni wote.
Vile yuko ACT na vyama vingine. Lakini pia natambua uwepo wa wazee wetu, wazee maarufu ambao mko hapa, viongozi wetu wa dini ambao leo hii mmetusomea dua hapa, mmetufanyia sala na maombi mbalimbali. Lakini natambua uwepo wa wakuu wa idara na vitengo, watumishi wote ambao mpo hapa, nimeona watendaji wa Utalii, kutanua mapato, lakini pia kuvutia wawekezaji. Lakini pia tuna visiwa vidogo vidogo, ndio hivyo Tembo Nyama, na kuna visiwa vidogo vidogo vingine ambavyo viko ndani ya vijiji vyetu vipo. Lakini visiwa hivi na utalii huu au uwekezaji huu lazima kuwepo na miundombinu mbalimbali. Mheshimiwa Rais, ili kurahisisha masuala ya uwekezaji, ametuwekea miundombinu mizuri ya maji. Leo hii tuna miradi ya maji sehemu mbalimbali. Kwa mwekezaji atakapokuja Mafia hatapata changamoto ya maji. Na japokuwa tuko kwenye kisiwa, lakini maji ya Mafia ni ya baridi matamu. Uongo uongo? Kwa hiyo tunahamasisha hata wawekezaji wa maji, viwanda vya maji waje wawekeze Mafia. Maji ya Mafia ni matamu, hayana chumvi hata kidogo. Lakini vile vile maji ya kufanyia shughuli nyingine za viwandani pia yapo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameweka mazingira mazuri na tumepata zaidi ya shilingi bilioni 7 ndani ya kipindi hiki, ndani ya mwaka huu kwa ajili ya kuwekeza kwenye miradi ya maji. Kwa mwekezaji kwenye swala zima la maji, miundombinu ya maji usiwe na wasiwasi. Lakini vile vile kwenye miundombinu ya umeme usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Rais amepeleka umeme kwenye kila kijiji na sasa hivi tunapeleka kwenye vitongoji. TANESCO upo? Mhakikishie mwekezaji umeme utafika. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi na swala zima la umeme. Lakini barabara tayari zipo zinachongwa, na kama ambavyo TARURA upo, Makorongo upo, Tembo Nyama tunafika tufiki? Tunafika na tumekwenda sisi. Tayari mwekezaji kule usiwe na wasiwasi, barabara ipo nzuri. Lakini vile vile uwekezaji uwepo, lazima pawe na wafanyakazi, watumishi ambao tunatamani sana utakapowekeza huko basi uchukue watumishi au wafanyakazi ambao wanatoka katika wilaya ya Mafia, watoka katika maeneo ambayo unawekeza, hasa wale ambao kazi zao hazitahitaji utaalamu mkubwa. Lakini na imani kama sisi watu wa Mafia tuna chuo cha VETA, na juzi tu kuna vijana wetu wamegraduate pale masuala ya hotelia na masuala mengineyo ya masaluni na masuala mengine mengi wamegraduate pale. Kwa hiyo ukiwasiliana na mkuu wa chuo cha VETA na kama utawasiliana vizuri na sisi na hasa upande wa mkurugenzi hapo, basi utapata watumishi tu ambao wako vizuri na ambao watakwenda na hitaji lako ambalo utalitaka. Ndugu mwekezaji na ndugu wana Mafia, tunashukuru tumepata mwekezaji katika kisiwa chetu cha Tembo Mnyama. Lakini kisiwa hiki mwekezaji hajaja tu from nowhere, zilianza taratibu. Kijiji chenyewe ndio kilikaa kikaona umuhimu wa kumpata nani? Mwekezaji. Na baada ya sisi kutangaza utalii Mafia, lakini vile vile na wao wakaona wana fursa ambayo wanaweza wakampata mwekezaji, ndipo walipoandika barua wakaleta halmashauri, tunaomba mtafutie mwekezaji. Na halmashauri ilitangaza tenda, na ilivyotangaza tenda, afisa manunuzi yupo alisimamia hayo na halmashauri ilisimamia, akapatikana mwekezaji huyu. Mimi nichukue nafasi hii kukushukuru sana mwekezaji Bwana Kusaga kwa kuamua kuja kuwekeza Mafia. Ungeweza kwenda kuwekeza popote Tanzania, lakini ukaona Mafia ni sehemu salama ambayo kwako wewe utaweza kuwekeza na utaweza kufanya shughuli zako. Na hatuna mashaka na uwekezaji wako kwa sababu tumekuona sehemu nyingi ulizowekeza kuna mafanikio makubwa sana. Mpigeni makofi. Kwa wale ambao tunabahatika, ukiacha hii Clouds Media ambayo yeye ndio mmiliki na msimamizi pale, tunaona jinsi ambavyo wanafanya kazi vizuri, tunaona ambavyo vijana wake anawatoa kuanzia chini mpaka wanakuwa vijana wakubwa, wanakwenda kujitegemea katika maisha yao. Lakini vile vile amewekeza kwenye kisiwa cha Vudia kile, yupo kule Vudia na mnakiona jinsi ambavyo sasa hivi kilivyokuwa cha moto. Kabla ya kuwekeza, mimi niseme ukweli, kile kisiwa nakumbuka wakati tunamaliza chuo kikuu miaka ya nyuma sana, sisi wengine wahenga tulisema twende pale baada ya graduation, twende kule, tukapita slipway, tukapewa boti, tukachanga pale, tukaenda kule. Hakukuwa na
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka. Karibuni wote.
Na mtakapofanya hivyo mtaimarisha ndoa na mahusiano. Mimi huwa nawaambia, kama una changamoto ya mgogoro wowote wa kindoa au wa kimahusiano, usiutatue kwenye chumba ambacho mnakutana kila siku. Msiutatue mgogoro ule nyumbani. Niliwaambia siku moja, una mgogoro na mwenzako, una changamoto na mwenzako, toka, mchukue, nenda naye sehemu ya mbali. Sehemu ambayo watakao kusikia ni ndege, sawa? Ni ndege labda na wadudu wadudu, zile sauti za ndege. Pale omba msamaha, utaitikiwa haraka mno. Lakini msamaha ukiombea chumba hicho hicho unacholalia kila siku, tutaitika tu sawa, lakini ukitoka nje ya pale, kwanza kitendo cha kubadilisha tu mazingira tayari ushambadilisha nini? Mawazo. Ila na sisi tunaotolewa, tukipelekwa huko tusiulize huku ulikuja na nani, mara ya kwanza umepajuaje, hapo fika. Kwa hiyo anatuwekea mazingira mazuri pia ya kwenda kutatua migogoro yetu na kwenda kuondoa changamoto zetu. Ndugu mwekezaji, tunajua wewe unapowekeza huwaga huna masiara. Tuna imani hapa tutapokea wageni wengi ambao wako nyuma yako, lakini vile vile Clouds Media tunategemea pia itakuwepo hapa karibuni muda wote, na umesema mwenyewe kwamba utatuletea redio. Mimi nikutoe wasiwasi, ofisi yangu iko wazi, ofisi ya mkurugenzi iko wazi. Hata ukituambia kesho sehemu ipo, jengo tunalo la wewe kuwekeza hapa Mafia kwenye hiyo redio, na Mungu akubariki sana. Tunajua baada ya wewe kuwekeza hapa, vijana wetu tunategemea wapate ajira, lakini vile halmashauri ipate mapato. Mapato ya halmashauri tutayapata, lakini vile vile tunategemea tupate CSR kwenye vijiji vyetu. Kwa kile kijiji ambacho utakuwa umewekeza pale, tutategemea wana kijiji kile wafaidike. Lakini vile vile wafanyabiashara watafaidika baada ya wewe kuwekeza. Watauza mboga mboga pale, lakini vile vile kama kuna mfanyabiashara ambaye anafuga kuku naye atauza kuku wake, kwa sababu hawezi kuja mgeni bila kula. Lakini wachuuzi wa samaki nao watapata soko kwako, wauza mchele na nafaka mbalimbali watapata soko kwako. Kwa hiyo jamii nzima ambayo inatuzunguka, uchumi utakuwa unazunguka. Lakini vile vile kuna bodaboda, lakini na madereva wengine ambao tunategemea watachukua wageni kutoka sehemu moja mpaka kuja kwako. Pale pia mzunguko wa pesa utakuwepo. Lakini vile vile tunategemea kuwepo kwako wewe kama mwekezaji, kwa sababu tunaendelea kuwasomesha vijana wetu, basi sehemu yako pia itakuwa ni chuo kizuri ambacho wanafunzi wetu wa VETA watakuja kufanya field kwako, ili wakitoka pale wawe bora zaidi ya jana. Lakini pia ndugu zangu wana Mafia, ukiacha mwekezaji huyu kuja kuwekeza Mafia, lakini tunaona alichokifanya mwaka jana. Tunasema mnyonge mnyongeni, naomba tumpongeze kwa alichokifanya mwaka jana. Kwa hakika tulitangaza tamasha la Mafia Island Festival, lilikwenda duniani. Sisi Waburushi na Wamatumbi pamoja na Wamakonde tunasema lilikwenda viral, si ndio?
Tamasha la festival tunategemea hii Mafia Island Festival mwaka huu tuifanye tarehe 6, 7 na 8. Kwa hiyo tunakuomba sana uingie miguu miwili kwenye tamasha hili, ulitangaze, lakini uwepo na vijana wako wawepo hapa ili dunia iweze kujua Mafia kuna nini. Ndugu zangu, kama ambavyo mwekezaji amekuja, lakini pia kama wilaya tupo kwenye mazungumzo na wawekezaji mbalimbali. Tulikaa hapa siku moja kwenye baraza la madiwani, tuliwaeleza Tanzania mwaka 2027 ni wageni kwenye AFCON, si ndio? Wale wenzangu wadau wa michezo, si tupo hapa? Ehe. Sisi tukaona tusikae nyuma kama Mafia. Tukaona sisi wana Mafia na sisi tuandae eneo ambalo tutaomba liwekezwe hilo eneo kwa ajili ya wale wageni wanaokuja kwenye AFCON, basi waje wapi? Pia Mafia kuja kufanya mazoezi. Watakapokuja huku basi wataona mema ya Mafia na watakuja kuwekeza na watafanya utalii. Kwa hiyo tumetenga eneo tayari na tumeomba bodi ya utalii ije basi itujengee uwanja wa michezo, hoteli na sehemu zingine za mazoezi. Kwa hiyo muda si mrefu napo tutakutana tena kama hivi kuja kufanya nini? Kuja kutia sahihi na kuja kufanya mambo hayo. Mafia oye! Lakini vile vile kuna wawekezaji pia wako njiani. Wapo njiani, tunaendelea kuongea nao. Hao wanataka kuja kuwekeza kwenye bahari kuu, kuja kuvua kwenye bahari kuu. Nilishaongea na watu wa Marine Park, wa Ibama. Watu wa Ibama wakaniambia sawa DC, hao wawekezaji ambao wanataka kuja kuwekeza kwenye maji makuu huko bahari kuu wanahusika na watu wa Zanzibar na makao makuu ya wizara, na tumeshaongea nao, tuko kwenye mazungumzo mazuri. Yatakapofika mwisho napo tutafanya nini? Tutawaleta hapo. Vipi? Hapo vipi? Ndugu zangu, mimi sitaki niwachoshe sana, ila niwaombe sana. Mheshimiwa Rais ametangaza tarehe 27 ni siku ya mapumziko, si ndio? Lakini wakati tunapumzika tukumbuke kwenda kupiga kura. Wangapi wataenda kujitokeza kupiga kura? Asanteni sana. Naomba sana tukapige kura sehemu ambazo tumejiandikisha. Twende tukapige kura, tuchague viongozi wetu wa serikali za mitaa na serikali za vijiji. Twende tukachague viongozi wetu wenye viti wa vitongoji. Twende tukawachague wajumbe wa serikali za vijiji. Wajumbe wale ndio ambao wanatufanya sisi tuwepo hapa tena. Hapo vipi? Hapo sawa. Baada ya kusema hayo, mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru nyote mlioshiriki kwenye hafla hii, lakini mshukuru mwekezaji. Leo mmeweka kumbukumbu sahihi kwamba mmeitakia mema Mafia, lakini mmeitakia mema Tanzania. Baada ya kusema hayo, niseme hafla hii ya utiaji sahihi wa awali wa mwekezaji wa Tembo Nyama nimeuzindua rasmi na nimeufunga rasmi. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Mwalimu Abubakar Khalfan, ni mwalimu wa shule ya sekondari ya Mafia Iman, shule iliyopo katika wilaya ya Mafia, kata ya Kilindoni. Shule yetu imesajiliwa katika namba za usajili S6695. Shule yetu inajihusisha na masomo yote ya mtaala wa serikali, lakini pia na masomo ya Islamic, Arabic na Quran, pia bila kuacha somo la kompyuta. Lakini shule yetu, uongozi wa shule ya Mafia Iman unawatangazia wazazi wote wa wanafunzi ambao walihitimu darasa la saba kwa mwaka 2024 ambao wanatarajia kujiunga na kidato cha kwanza kwa mwaka 2025 kuwa tunatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza na nafasi chache za kuhamia kwa kidato cha pili mapema sana kabla ya usajili kuanza. Shule yetu ina walimu bora na wazoefu katika ufundishaji na malezi ya watoto. Shuleni kwetu tuna mazingira bora kujifunzia na kufundishia, hivyo tunakaribisha wanafunzi wote na wazazi wote kujiunga na shule ya Mafia Iman. Mafia Iman, elimu bila mipaka.